Kutoa kwangu misukule, kuna muda naoteshwa na mizimu ya kina babu ya kina bibi inanambia nenda sehemu fulani ukatoe misukule. Siwezi nikaenda hivi hivi bure.
Ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Inaonekana kuna muda huwa unapita kwenye nyumba za watu kama kutoa misukule. Utaratibu wako upoje wa kutoa misukule?
Utaratibu wangu mganga Katitu, kama unavyojua mimi ni mganga, mchawi ni mwingine tofauti na mganga, na ndio maana sitaki watu wateseke, ndio maana nawasaidia watu. Kutoa kwangu misukule, kuna muda naoteshwa na mizimu ya kina babu ya kina bibi inanambia nenda sehemu fulani ukatoe misukule. Siwezi nikaenda hivi hivi bure bila kuoteshwa, lazima nioteshwe na mizimu ya kina bibi ya kina babu, ndio naondoka naenda kutoa misukule, na ndio kawaida yangu. Kwa hiyo mimi nina mizimu iliyokuwa mikubwa endelevu na inayoendelea, na ndio maana natoa misukule, na hakuna mchawi wa kunibabaisha nikiingia kwenye kilingeni kwangu habari ya kutoa misukule, na naitoa na maisha mengine yanaendelea. Na ndio maana unaniona mganga Katitu ni mganga wa waganga.
Inavyofahamika kwamba mara nyingi misukule ni watu ambao wameshaharibika. Wewe ukishawatoa huwa unawapeleka wapi?
Misukule ni kweli imeharibika kisaikolojia, kiakili, ila mimi nina uwezo wa kuwatoa na kuwapa dawa ambaye dawa inayowasaidia kuwarudisha kwenye uakili au kwenye ufahamu, wapate kujielewa, na kwa kila kitu anachokifanya apate kukielewa. Dawa ninazo, nikiwatoa kule misukule, mimi nawatengeneza mimi mwenyewe mganga Katitu, na nawapaka ile dawa. Nikishampaka ile dawa, mchawi hawezi kumloga tena, na akili zake zitakuwa zimerudi, kwa sababu nina uwezo mkubwa sana wa kuwatengeneza na kuwatoa na kuwaleta tena duniani na kuishi na maisha mengine.
Nashukuru. Nataka turudi nyuma kidogo. Wale waliokuja kwako mara ya kwanza ukawapa adhabu ya kutokuzaa. Kwa nini hukuwapa ukawapa sharti la kutokuzaa? Kwa nini hukuwapa sharti lingine labda la kutoa kafara za wanyama, kutoa kafara ya vitu vingine? Kwa nini iwe kafara ya kizazi chao?
Kwa mganga Katitu ukiingia, kuna masharti mengi sana, ila naangalia na nyota yako ilivyokaa. Ndio maana ukiona mtu nimempatia sharti kwamba labda usiende kuzaa ndani ya miaka 7, ujue kwamba nyota yake vinalingana na yale masharti niliyompatia. Siwezi kumpatia mtu sharti kwamba la kuua halafu nyota yake bado haijalizika na mizimu yangu. Ila nikiona nyota yake imelizika na mizimu yangu, basi naweza nikapatia masharti kama hayo ya kuua, naweza nikampatia masharti kama hayo, hakuna cha kuzaa ndani ya miaka 7 au miezi 6. Kwa hiyo ndio maana niliwapatia masharti ya miaka 7 kwamba msiende kuzaa, msipate mtoto. Mkikamilisha miaka 7 basi mtapata mtoto na utajiri mtakuwa mmeupata.
Mganga Katitu.
Mganga Katitu, mizimu ya kina babu ya kina bibi ndio imeniweka hapa kilingeni, na ukiniona ona kama umeona jiwe. Ndio maana ya mganga Katitu, naagua na natoa mali, na kama maisha magumu yanakusumbua, mimi nipo mganga Katitu wa kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Matatizo yoyote mimi nitakusaidia kusafisha nyota, kama mtu kalogwa kichaa, kama mtu kalogwa ambaye uchawi hauponyeki, ila mimi na uwezo wa kumponya na na uwezo wa kumpatia mali na na uwezo wa kupandisha nyota yake hadi waliomzunguka jamii wanaona kwamba maisha yanaenda vizuri, na na uwezo wa kutengeneza maisha yake na akawa mazuri kwa mganga Katitu. Hakuna jambo litakayenishinda mimi.
Yule ambaye lile begi sasa hivi aliona pesa, lakini anachotuhakikishia kwamba zile pesa akitaka kuzitumia hazitumiki, yani hazifanyi kazi. Ukisema mtu nampa utajiri alafu tukiangalia ile begi ambalo ulimpa yule mtu halifanyi kazi, tutaelewaje sasa kama huo utajiri kweli utafanya kazi?
Ukiona nimekupa kitu halafu ukitaka kutumia bado kinagoma, ujue kuna masharti kidogo umeyakosea. Kwa hiyo natakiwa unanipigia simu, "Eh bwana mganga Katitu, kuna jambo hili na hili," basi mimi nitakuwekea sawa na utaendelea kutumia hadi kwenye maisha yako yote.
Mtazamaji, nadhani unaelewa kile ambacho kinaendelea, nadhani unaelewa kile ambacho kinazungumzika. Mtaalam Katitu, Mtaani kuna changamoto za ndoa, watu wanateseka na mahusiano yao, watu wanateseka na mapenzi kiujumla. Nadhani unafahamu, lakini pia sio mimi tu, nadhani pengine umeshapokea kesi nyingi za namna hii. Kabla hatujajua namna ya kuwasaidia hawa watu, unahisi kitu gani ambacho kinawasababisha sasa hivi watu kutelekeza ndoa zao ama mapenzi kuwatesa vijana wengi?
Mapenzi yani kuteseka kupo. Unateseka ukiwa hauna pesa, lakini ukiwa una pesa, ukifika kwa mganga Katitu huwezi ukateseka na mapenzi, kwa sababu mapenzi ya sasa hivi mwanamke bila pesa lazima kuwe na changamoto, lakini ukifika kwangu una uwezo hata kama hauna pesa nikakupandisha nyota kwa kila mwanamke utakayeongea naye, hata kutesa tena, atakukubalia, kwa sababu mimi nina mambo makubwa nitakaye kutengeneza kwenye mwili wako, hata kama hauna pesa, ila wanawake watakukubali, na yule akikukubali ujue moyo wake kabisa umelizika na penzi lako, na mtafanya hadi mwenyewe mwanaume uje uamue kwamba huyu simtaki. Uwezo huo nao na kutengeneza. Na cha pili, wadada wa sasa hivi wanapenda pesa, na ndio maana mapenzi huwa anakata mapema, kwa sababu ukiwa huna pesa anaweza kakuacha. Lakini ukifika kwa mganga Katitu, uwezo wa kukusaidia nao, ninakukusaidia hata kama hauna pesa na una enjoy kwenye mapenzi, ila fika kwa mganga Katitu, nitakusaidia, nitakusafisha nyota na kuna kitu nitakupatia. Mtu ukiongea naye maneno yako yatakuwa labda kama mtu kalamba sukari.
Sawa. Wengi wakishafika kwa waganga huwa wanaogopa vitu vingi. Wanasema kwamba waganga mtu akifika kwa mganga, mganga anampa tunguli ambayo tunguli anakuwa kama amekabidhishwa jini ama uchawi. Kwa upande wako mtu unampa dawa au unampa huo uchawi ama jini ambalo wengi waga wanadai kwamba baada ya kufika kwa waganga wao wanakabidhiwa hivyo vitu?
Uwezo wa kumpa tunguli ninao, ila mimi kwa masharti yangu ambaye mtu nikimtengeneza siwezi nikampatia tunguli, maana nikimpatia tunguli kama hii itamsumbua, ila kuna uwezo nitampatia dawa zangu ambazo yeye ataenda kuoga na nyingine ataiweka tu kitandani anapolala kichwani, hiyo itakuwa imeisha, haitomsumbua tena. Ila akitaka labda kutoka, anaichukua ile hilizi, ananuia maneno yake yote anayotaka, labda hata kama anataka kukopa, anataka kufanya nini, ananuizia maneno yake yote, labda kama wadada wampende, labda akakope sehemu fulani, ananuizia. Akishamaliza kunuizia, basi anajipaka hapa kwenye uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso.
Paji la uso.
Akishajipaka kwenye paji la uso, basi anaondoka. Akiondoka, yani hata akiongea na mtu yoyote kama anataka kumkopa, lazima akubali, kwa sababu ameshafanya kitu kikubwa. Ehe.
Mtazamaji, ni mkasa ule ule ambao nilikuletea awali kwamba yule mwanadada begi lake linamtesa, lakini pia yule mwanaume ambaye tupiga naye story na yule mke wake halali, ikaonekana kwamba walikuja kwa mganga, na kwa mganga mwenyewe ambaye walikuja ndio huyu na aliwapa utajiri. Nataka kufahamu, mara ya kwanza walikuja kuomba mafanikio kwako, walifanikiwa ambavyo walifanikiwa. Mara ya pili tena wamekuja kuomba mafanikio kwako na mwisho wa siku wamekosea haya masharti ambayo walikosea. Tuliongea na yule mwanaume akadai kwamba inawezekana wewe ulimtumilizia yule mwanamke liwe jaribu ila akosee masharti ili arudi tena kwako. Kweli ulimtumilizia chochote ili apitie majaribu?
Mimi mganga Katitu Iwaga, kwenye masharti yangu nayotoa kuna vipingamizi vingi mno, na ndiyo maana nakwambia kwamba masharti yangu nayokupa kuna mambo mengi sana. Unaweza ukakutana kweli nikakupa masharti kwamba usitembee na mdada mwingine, lakini unaweza ukakutana na mdada na akakupetipeti hadi ukaingia kwenye mtego. Ndio ujue masharti ya mganga Katitu, kwa sababu zile dawa zina mambo mengi sana. Nikishakupatia kuna vitu vingi vinaweza vikajitokeza. Kwa hiyo usipokuwa na utimamu ambaye wa moyo, kukaza moyo, basi unaweza ukafanya na ukakosea masharti, kwa sababu mimi ni mganga Katitu. Kwa hiyo yule masharti niliyompatia na zile dawa nilizompatia zina mambo mengi sana, na hata kukutana na yule mdada, yote hayo ni masharti, kwamba yeye angeng'ang'ania kwenye njia yake asingefanya na yule mdada mapenzi, lakini akaamua kufanya na yule mdada mapenzi, ila yote ni masharti ya mali, na ndio maana ikawa vile.
Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka tukifahamu hapo, kitu gani ambacho yani ulimpa mara ya kwanza Akazipata, ukampa akaja tena mara ya pili. Unahisi hakulizika na kile kidogo ambacho ulimpa au ni nini kilimfanya aje mara ya pili? Au wewe utajiri wako unatoa kwa kiwango?
Utajiri wangu kwa mganga Katitu iwaga natoa kwa kiwango. Kiwango nilichompatia mara ya kwanza kilikuwa ni kiwango sio kikubwa sana, ni kiwango cha utaratibu ambaye kama mtu kapata mali ni ya kawaida tu anatumia, maisha akawa yanaenda. Basi yeye mwenyewe akasema nahitaji unipandishie tena mara mbili yake ya utajiri niliokuwepo nao. Nikamwambia basi ukifika kwa mganga Katitu hakuna litakayeshindikana, nitakupandishia kama unavyotaka wewe. Na kweli nikampandishia kama alivyokuwa anataka yeye, mara mbili yake kwenye utajiri, acha wa mara ya kwanza. Na ndio nikampatia masharti, na ndio masharti akayavunja.
Unaona sasa mtazamaji, weka maoni yako ya kile ambacho unakisikia, lakini weka maoni yako ya kile ambacho unafikiria na kukizania. Watu wengi wanavyokuwa wanaenda kwa waganga huwa wanakuja kwa sababu wana shida. Na wengi huwa ukiwapa sharti wapo tayari kwa mara ya kwanza kulifanya, lakini kuliendeleza huwa inakuwa ni ngumu. Unatamani kuambia nini wale ambao wanapokuja wapo tayari kufanya sharti lolote, lakini baadaye wakishapata kuliendeleza ile sharti inakuwa ni ngumu? Unawaambia maneno gani au unawaambia usia gani? Kwa sababu mwisho wa siku wanakufa vijana wengi sana mtaani, wanachanganyikiwa vijana wengi sana mtaani, wanaparalyze vijana wengi sana mtaani ambao pengine walikuwa na mafanikio makubwa. Unawaambia nini kabla labda hawajafanya maamuzi?
Unajua siku zote kwenye masuala ya mahali, mtu anaweza akaja maisha yake akawa magumu na ukampatia masharti, hata ukimpatia umwambie umuue mama yako, anaweza akakubali. Ila shida akipata, uwaga wengi sana wanasahau. Sasa mimi ninachowaambia kwa mganga Katitu, masharti yangu nikikupa, ukiyatengeneza umemaliza, basi natakiwa usisahau kwamba umetoka wapi na unaelekea wapi. Inatakiwa vyote umalize. Kwa hiyo nitakachowaambia kwamba ukienda kwa mganga, mkikubaliana agano, inatakiwa usisahau hata siku moja. Vyote mliokubaliana inatakiwa uvikumbuke kichwani mwako na uviweke akilini, ili baadaye usije ukahangaika. Ninachowashauri ndio hicho, kwamba unachoambiwa na mganga inatakiwa ukikumbuke na ukielewe kwamba kanielekeza nini, na masharti uyafuatilie, na sio kwamba umepata halafu unamsahau mganga. Ndio hii inawaletea matatizo, mwisho wa siku wanapotea wengi sana vijana.
Mtaalamu, samahani, hili kwa faida ya mtazamaji. Waganga wengi mna hivi vijumba vya mduara ambavyo juu kabisa kwenye ile kile mduara mnaweka kibuyu. Mganga lazima awe na nyumba ya namna hiyo au hii imekaaje?
Waganga, kuna waganga mbalimbali ambaye kuna wakulizishwa, kuna wa mashetani. Ukimwona mtu ana kijumba kama hiki hapa, ujue kwamba huyo ana uganga wa mashetani. Maana yake labda ulianza kwa bibi yake, ukaja kwa mama yake, ukaja kwake yeye. Sasa ule uganga wa mashetani ule ndio unahitaji vijumba kama hivi unavyoviona, kuna kibuyu juu, ndio unahitaji hivyo hivyo. Ila huu wa kawaida, labda mtu kaenda kununua, huu unaweza ukamkuta tu ana nyumba yake tu nzuri na ni mganga. Lakini huu uganga wa mashetani kwamba mtu unaoteshwa wa mizimu, hauwezi ukakaa kwenye nyumba nzuri. Labda kama nyumba nzuri utaijengea pembeni, lazima upige kibanda chako kama hiki cha msonge, maisha yanaendelea.
Inaitwa kibanda cha msonge.
Cha msonge ndio tumezoea kuita, au kwa kwetu Kikaguu chikugamba chijumba cha msonge china chibuyu kuchanya. Yaani maana yake ni kijumba cha msonge kina kibuyu juu. Ehe, hapo utakuwa umenielewa.
Kwa tafsiri hiyo, uganga wako wewe ni wa kurithi.
Uganga wangu mimi ni wa kulisi, yani wa mizimu ya kina bibi ya kina babu. Ehe, ulitoka kwa bibi yangu ukaja kwa mamangu, basi mwisho wa siku nikaangalia mimi yale mashetani yakanijia, nikaanza kuhangaika. Nimehangaika, wakanihangaikia wazazi wangu, basi nikawa mganga. Na ndio maana mimi ramli yangu sio hadi niangalie kwenye kioo, lakini nina uwezo wa kulala. Ukija tu ukiniambia bwana kuna shida fulani, nakwambia nenda nyumbani. Basi nalala, nikilala nitakupigia simu. Mambo yote uliokuwa yanakusumbua, shida zote, mimi nitakwambia bwana kuna kitu hiki, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Na kama unaweza kusema labda mganga nakaa na wewe jirani, ila mimi nakaa sehemu nyingine kabisa tofauti, ila naoteshwa ndio uganga wangu wa mizimu ya kina bibi.
Mtaalamu, tunashukuru sana, nadhani umeweza kuwaelekeza. Yule kijana vipi, tukimchukua tukamleta, utamsaidia au lazima yale ambayo mlikubaliana ndo yatokee ndo unaweza kumsikiliza? Yaani mimi nikitoka naye huko nikamleta, sasa mimi kama mimi, utamsaidia?
Uwezo wa kumsaidia upo, ila sasa kama masharti nilivyokuambia kwamba inatakiwa mke wake aliofunga naye ndoa ndio alipate begi, watakuja wote pamoja, yule mke wake akilipata begi na yule mdada na mwanaume mwenyewe. Uwezo wa kuwasaidia nao kwa mganga Katitu.
Tunashukuru sana, umetuelekeza kitu kizuri, lakini pia umetuelekeza kitu sahihi. Labda kwa manufaa sasa ya watazamaji wangu, kwa sababu watazamaji wangu ni wengi, wapo nchi tofauti, ni wengi sana. Mtazamaji pia weka maoni yako ya kile ambacho unatamani, kwa sababu hapa ni kama nyumbani, tumepokelewa vizuri. Kuna nyama hapa za kuku kuku nyingi, kwa hiyo nadhani tutakuwa tunakuja kwa kadri ambavyo wewe utataka tufike hapa kwa mtaalamu. Kwa manufaa ya watazamaji wangu. Watazamaji wangu wengi wana matatizo, wana shida, wana magumu ambayo wanapitia. Labda kiujumla kuna tatizo ambalo labda linakushinda wewe kama mtaalamu, kwa sababu najua matatizo ni mengi na mengi unasaidia, lakini nataka nifahamu, labda useme hili mimi siliwezi, hili mimi siliwezi, hili mimi siliwezi. Kuna ambalo huliwezi?
Kwa mganga Katitu hakuna kinachoshindikana, ila mtu kama kazaliwa labda ameparalyze, kwa uwezo wa Mungu, hiyo tunamwachia Mungu mwenyewe. Ila kama mtu amelogwa, anahangaika na matatizo ya dunia tu haya ya kusumbuliwa na watu, uwezo wa kumsaidia mganga Katitu nao, na kwangu hakuna kinachoshindikana. Ila kama kazaliwa na ugonjwa kutoka tu kwa Mungu, uwezo wa kumsaidia itakuwa kidogo tofauti. Ila kwa matatizo haya mbalimbali ya kulogwa, ya kuhangaika na dunia, hakuna kinachonshinda mganga Katitu. Kila kitu nakiweza.
Tunashukuru sana.
Sawa, nashukuru pia. Takuwa nimeeleweka. Ndugu mtazamaji, naomba wenye matatizo mbalimbali basi nitawarushia namba yangu. Mkiona namba yangu, uwezo wa kumpigia mganga Katitu mnanipigia na nitawasaidia matatizo yenu mbalimbali yoyote yanayokutesa, labda umelogwa macho, labda mlemavu, labda kipofu, labda utajiri, labda kila kitu unachokitaka, mapenzi, mimi uwezo wa kukupatia nao, na hakuna jambo linalonishinda mganga Katitu, mradi ufike kilingeni kwangu, uwezo wa kukusaidia nao, hakuna shida.
Tunashukuru sana. Mtazamaji wangu, tulikuwa na mtaalamu aka wanapenda kuwaita waganga wa tiba za asili, anajiita Katitu. Nadhani umeelewa mengi ambayo nilikuwa nataka uyafahamu, lakini pia utakuwa umejifunza namna ambavyo dunia inahitaji. Ni mbali huku, ni polini kweli kweli. Tumetembea kwa miguu huku, huwezi ukatumia usafiri kwa sababu kuna utulivu fulani. Nadhani kama umekuwa makini na sisi utakuwa umesikia tu ndege na wanyama wakiwa wanalia. La muhimu, hakikisha umesubscribe na kupenda, na nikutakie wakati mwema. Chao na bye bye.